TV.
Hamjambo wapendwa watazamaji wa Emo TV na karibu sana katika jarida letu la habari za jioni ya leo. Na hivyo nikukumbushe tu uko nami Kinderson Izope mwana Selemani na Mwaliasha. Bila kugawia, tuanze na vichwa vya habari zetu za siku ya leo Jumatano tariki 20 Agosti mwaka 2025. Vital Kamerhe aomba ushirikiano wa Ubelgiji na Umoja wa Ulaya ili kuimaliza hali mbovu ya kibinadamu mashariki mwa DRC. Lomami, maendeleo ya kazi za ujenzi wa barabara ya kimataifa namba 1 yapongezwa na wakaaji wa Mweneditu. Tanganyika, uzinduzi wa kampeni ya chanjo ili kulinda karibuni watoto 80,000 dhidi ya surua ilianzishwa mjini Kalemie.
Emo TV.
Tangu mwanzoni mwa mwaka huu uliokumbwa na mashambulizi ya waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, hali ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mbovu zaidi, huku mahitaji ya msaada yakiongezeka kwa kiwango cha kutisha. Hata hivyo, upatikanaji wa msaada wa kibinadamu bado ni ngumu katika maeneo mengi kutokana na ukosefu wa usalama na uwepo wa makundi ya waasi wa ndani na wa kigeni pia. Wakati wa ziara yake pa Kinshasa, Mbelgiji Maxime Patrick Robert Albert Prevost, naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje, alizungumza naye Vital Kamerhe, spika wa bunge la taifa. Aliomba uingiliaji kati wa Ubelgiji na Umoja wa Ulaya katika swala la kutafuta msaada zaidi kwa wananchi walioathirika na mgogoro mashariki mwa DRC.
Emo TV.
Na tukijielekeza mara moja huko Lomami ambapo kazi za ujenzi wa mifereji ya maji katika kipande cha barabara ya kimataifa namba 1 kinachopita mjini mwa reli wa Mweneditu zimeendelea kama kawaida na kwa kuridhisha katika muktadha wa mradi wa ujenzi na uboreshaji wa barabara namba 1 Mweneditu na Kamina, kuanzia soko ndogo la Kabemba hadi benki kuu iliyoko katikati ya mji wa reli. Kazi hizi zinafanywa na kampuni ya Kichina na wenyeji pia. Hata hivyo, wamewasihi baadhi ya wakaaji kuacha vitendo vya wizi wa vifaa, tabia inayozuia mwendeleo mzuri wa kazi hizi muhimu kwa maendeleo ya mji. Kwa hiyo wameomba ushirikiano wa mamlaka za mitaa katika kulinda vifaa hivyo.
Emo TV.
Na kwa kumaliza habari za siku ya leo, tujielekeze mara moja mjini Kalemie ambapo mpango wa upanuzi wa chanjo umezinduliwa Jumanne tariki 19 Agosti mwaka 2025 katika mji wa Kalemie, makao makuu ya jimbo la Tanganyika. Kampeni ya kitaifa ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua. Wakati wa sherehe ya uzinduzi, Daktari Benoit Kitenge, daktari mratibu wa ofisi ya PV ya Kalemie, alibainisha kuwa kampeni hiyo inalenga kuwachanja watoto karibuni 80,000 wenye umri wa miezi 6 hadi miezi 59 ili kukomesha mnyororo wa maambukizi. Na hapo ndipo mwisho wa habari zetu za jioni ya leo. Nikukumbushe tu ulikuwa naye Kinderson Izope mwana wa Selemani na Mwaliasha.